Mtazamaji wa NEC Online TV, karibu katika kipindi cha magazetini leo, na leo kumbuka ni Juni 29 mwaka 2023. Pamoja nami katika kipindi cha elimu ya mpiga kura utakuwa naye Juvenile Kaiser na mimi ni Mroki Mroki nikukaribisha, karibu.
Asante. Leo katika elimu ya mpiga kura tutazungumzia sababu za kumwekea pingamizi mgombea aliyeteuliwa kwa kiti cha udiwani. Moja, iwapo mgombea atakuwa ametiwa hatiani na mahakama yoyote kwa kosa lolote la kukwepa kulipa kodi ya serikali ndani ya kipindi cha miaka 5 kabla ya tarehe ya uchaguzi. Vile vile, iwapo mgombea atakuwa hajadhaminiwa na wapiga kura walioandikishwa katika kata husika. Alikadhalika, mgombea iwapo atakuwa hajadhaminiwa na wapiga kura wasiopungua 10 atawekewa pingamizi. Pia iwapo mgombea hajaweka uthibitisho wa stakabadhi ya malipo ya dhamana ya kiasi cha shilingi 5,000. Vile vile, iwapo mgombea hajawasilisha picha 4 za rangi, na vile vile iwapo mgombea hajatoa tamko la kisheria kuwa ana sifa za kugombea kiti hicho. Bila kusahau pia, iwapo mgombea atakuwa hajadhaminiwa na chama chochote cha siasa chenye usajili wa kudumu.
Moja kwa moja tunakwenda kuanza na gazeti la Habari Leo. Gazeti Habari Leo, habari kubwa zaidi wameandika Majaliwa hatuwapi wageni umiliki bandari, serikali yatoa maagizo kwa taasisi madeni michango. Upande wa michezo gazeti Habari Leo wao wanaandika bunge la mshukuru Samia kwa hamasa michezoni. Lakini habari nyingine inasema ngao ya jamii ya timu 4 pasua kichwa. Haya sasa twende gazeti Uhuru. Gazeti Uhuru habari kubwa wanaandika msisitizo uendeshaji bandarini, maagizo ya serikali kwa waajiri nchini, msako mkali da wanasa watu 59. Haya, ni msako wa nini huo? Soma gazeti Uhuru utaweza kujua zaidi. Lakini upande wa michezo gazeti Uhuru wao wanaandika Rais Samia, Simba Yanga wapewa 5. Tukienda gazeti la Nipashe, gazeti Nipashe habari kubwa wanaandika ulaji wa serikalini, kamati ya bunge ya shtuka, waliotafuna mabilioni waadhibiwa kwa barua ya onyo. Haya, ni ukurasa wa mbele huo gazeti la Uhuru. Lakini habari nyingine ikisema waziri mkuu bandari isitugawe. Haya ni kauli ya waziri mkuu hiyo aliyoitoa jana wakati akihitimisha hotuba yake ya kuhitimisha bunge la bajeti. Eneo la Dati gerezani kuwa la kimataifa. Ni habari zote hizo zimeandikwa na gazeti la Nipashe. Tukienda upande wa michezo gazeti Nipashe habari kubwa wao wanaandika Bangala awashusha presha mashabiki Yanga, Simba Sports Club kuanika majembe yake Jumatatu. Gazeti Majira wao habari kubwa wanaandika serikali ya watoa hofu wa Tanzania, tishio la Simba wazazi amwangukia waziri. Ni habari katika gazeti la Majira hilo. Tukienda upande wa michezo gazeti Majira wao wanaandika Yanga Sports Club yafunguka kufungiwa na FIFA, hakuna kulala, vyuma vinashuka kama kawaida, Simba kuboresha benchi la ufundi. Ni habari hizo kutoka gazeti la Majira. Gazeti Mwananchi wao habari kubwa wanasema mabasi ruksa saa 24, sakata la jaji mkuu la fichua matundu ya katiba. Tukienda gazeti Mwana Sports ambalo ndio linatuhitimishia udondozi wetu wa magazeti hii leo, anasema kumekucha, Gamondi aanza na watatu wapya, Kabange apewa miaka 2 Yanga, kiungo Mali asaini Simba, kiungo kutoka Mali huyo asaini Simba, jezi ya Mkude yazua jambo. Mtazamaji wa NEC Online TV, mpaka kufikia hapa tumefikia tamati ya kipindi cha udondozi wa magazeti hii leo, na kumbuka ulikuwa naye Juvenile Kaiser katika upande wa elimu ya mpiga kura, na mimi ni Mroki Mroki nikikuaga hadi wakati mwingine, nikikutakia Eid al-Adha njema. Kwaheri.